Nimekuja kwa ajili ya mgogoro ambao kiukubwa tumeutengeneza sisi wenyewe mlioko mbele nyie, kwamba hili eneo halina mgogoro wote. Hili ni eneo la mtu, la kampuni, limepatikana kwa njia halali, ana hati. Na kwa sababu kipaumbele changu ni kutatua migogoro katika mkoa wa Dar es Salaam, kama alivyosema mkuu wa wilaya, mgogoro huu ni wa muda mrefu, umefuata taratibu zote zote. Yaani hapa nikiwaambia kwa nini mko hapa, wenyewe mtajishangaa kwa nini tuko hapa. Hamna karatasi yoyote, mmeamua tu kwamba twendeni, kuna sehemu tunaenda kupata riziki, ni kwa mtu basi. Na mgogoro huu kwa kiasi kikubwa ulishatatuliwa. Katika sheria za nchi tunaamini kabisa chombo ambacho kinatoa haki ni mahakama. Mahakama imetoa haki kwamba kampuni ya Alhushum, sijui Alhushum wamepewa haki, na baada ya kupewa haki wakapewa na nguvu ya kisheria ya kuwatoa watu. Nimeona nije nitoe kauli ya serikali kuhusu mgogoro huu. Kwanza nawatangazia rasmi mmiliki halali wa eneo hili hekta 70.2 ni Al Hushum Investment Limited, ndiyo mwenye eneo halali, mwenye hati. Nyie wote mnaofanya kazi katika eneo hili ni wavamizi, hamna haki yoyote. Kuanzia leo tarehe ngapi? 26, nimesimamisha rasmi ufanyaji wa shughuli ya uchimbaji madini haya hapa, na kwa kuwa kuna mliokwisha yachimba, natoa wiki moja mtoe mali zenu. Lakini naondoka naacha jeshi la polisi hapa, watapeana zamu. Uwe na jembe, hata kufanya tu hivi kosa. Anayepinga nani? Tamko hilo nani anayepinga? Nimuone, anyoshe mkono. Tumekubaliana.